This girl was having the super gonorrhea you have ever had. Ile inatokanga green. And akanitafutia job. Na job yenye alinitafutia, it's fine, ilikuwa ni 60,000. Ah, May. Unashika pesa yako jioni unaenda kupiga sherehe.
Sherehe.
Ninyi mnajua Jay Melody anakuja lini, Samidoh anaingia lini.
Hey, Samidoh. Ehe.
Nimepatana na bangi, nimepatana na miraa, nimepatana na pombe. Lakini pombe ya pale ni chang'aa. May I took something inaitwa crystal menthol. Inachomwa hivi na glass. Boyfriend venye amejua nina mimba amepotea. Naelewa? Amepotea. Amesema mimba si yake, mi nafanyanga kazi na malaya, so si yake.
Hey, hata mimi ningesema hiyo mimba sio yangu.
Ule dem, I tell you, tulipata accident mi na yeye. Venye nilikuwa hospitali, nimelala 3 months, he took over the baby daddy. Nilidungwa na chuma, ukaniguza kwa backbone.
Oh, you stayed in the hospital for 3 months.
Yeah, nilikaa miezi 3 nikalala ICU 5 days. Kenyans are animals. Hiyo time hauna kitu. Mpaka mwenye alikuwa amenirentisha nyumba. Sa unaona juu venye niliacha nyumba nikaenda kwake. So si niliacha nyumba yangu na vitu zangu. Ule msee ni Mkenya harisi, Mluhya, alinitupia vitu nje.
What's up, my beautiful people? It's your girl, May the Supergirl, and welcome to May the Supergirl Show. Ladies and gentlemen, hapa niliwaambia we'll always be having great conversations. It's going to be amazing, guys. We have amazing guests wenye watakuwa wanakam, wanatumotivate, tunaongea, tunacheka, tunalia. Guys, all you have to do is subscribe, like, comment, and also share. Ladies and gentlemen, as I had promised you that today nawaletea a very beautiful, amazing lady, okay? And she's one of the strong ladies I know. Sababu, her story ni story ambayo I've been involved, but atajiintroduce. She's an amazing lady. She has a beautiful baby girl. Atatuambia vile ambavyo kulienda huko. She's a lady who went to Saudi Arabia in search of greener pastures, but mambo ikamramba. But God is great. Amemleta. And guys, she has an amazing story, a touching story that she's going to tell us. So guys, make sure that you tune in, share this live. And I know that she's going to motivate and she's going to encourage young women and also everyone mwenye anataka kuenda huko Gulf countries. Right, ladies and gentlemen, introducing the one and only Josephine Wanjiru.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Thank you for coming.
Okay, as you heard guys, I'm Josephine Wanjiru. I'm a she. I'm a she chokora wa Saudi.
Ati chokora wa
Okay. Yeah, of which I was a chokora in Saudi.
So wanakuita chokora wa Saudi.
Yeah.
Na you are okay with that?
I was. At that time, I was.
Saizi? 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 Hey, nakuona manze, the last time nilikuona haukukua hivi, saizi uko sawa.
Aki ni God me.
Mama aliniambia umemea mafurumbanya.
Ni God. Let me tell you people, there is God.
Yes.
And everyone should know there is God.
Yes.
My life is a miracle.
Yeah.
Right now I'm here, it's a miracle.
Tukianza, tuambie aje uliendaje Saudi Arabia na aje pia, as in like ni kitu ulikuwa unataka kuenda ama?
We were living with my mom in Nairobi. Watu wengi wanajua mom, like wa Mukimo.
Yes.
So mama hajakuwa wa Mukimo hapa Nanyuki. Amekuwa wa Mukimo tangu Rongai, Ongata Rongai, diaspora, Nairobi. So I ran away, I came to Nanyuki. I got married.
Ah.
I was married.
Uko na mchumba, uko na mchumba.
I was married that time. I got a baby boy.
Ngoja kwanza, mchumba wako saa hizi? Oh, okay. Ex mchumba.
Ex-husband.
Ah, okay. I get it.
Yeah, ex-husband. So that's when venye nilipotea. Unaona sasa ilikuwa 2012, nikakuja nikakula nikakaa.
2012.
So 2018 when we tuli separate with my husband, that's when I took an action to go now to Saudi.
Saudi Arabia. Also ulikuwa una like after umeachana na mzee Kuona sasa ni uende sasa. Okay.
And I tell you one thing, ni watu wengi wenye wako Saudi, if they can clarify, wale wengi ni wenye wako divorce na wameacha mabwana.
Mhm. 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 Ah, okay. Ehe.
Hakuna mtu ni mmoja wawili
So mtu anaendanga huko juu either ako divorced ama oh, ni
juu ya stress. Most of them run away from stress here.
oh, okay.
Yeah.
Mhm.
So venye nilikosana naye nikapata stress nini, nikajiinvolve kwa maneno mbaya, kwenda happy nini nini nini.
Mhm.
Mom was very very angry with me.
Ehe.
So I told her, "Mom, I can go to Saudi Arabia."
Mhm.
And my mom got sick that time.
Mhm.
She was diagnosed with hemorrhoids and she had cancer, cervical cancer.
Mhm. Oh, okay. Mhm.
And I am the firstborn of my family.
Oh.
So I had to go.
So now hebu tupeleke polepole.
Yeah.
So now umeacha mzee. Mama amekuwa mgonjwa.
Yeah.
Okay. Ehe.
So hapo ndio nilimake choice, nikaambia mama, I had a passport.
Yes.
Nilikuwa nimechukua passport yangu since 2012.
Mhm.
Unaelewa?
Mhm.
So nikamwambia, I made a choice to go there so that I can treat you and I can take care of my boys.
Mhm. Mhm. Yes. Oh.
So that time I had two boys.
Mhm.
I had Ramsey and Eston.
Yes. Okay.
So I went. But honestly,
So you went for so that you can get money ya kutreat your mom. Okay.
yeah, and take care of my baby.
Okay. Yes.
And my sister too was going to high school.
Ah, okay.
My younger sister.
Okay. Yes.
You see, and I'm the firstborn. As a firstborn, I have so many responsibilities, and we didn't have a dad that time.
Mm. Yes. Oh, okay.
Yeah. So I went, I was very courageous when I was going.
Mhm.
Nikasema kaa mbaya mbaya na naenda na God.
Mhm. Mhm.
Honestly, okay, mi nilikuwa ni God 'cause nilienda na legit agency.
Mhm. Mhm.
And the agency is legit 'cause iko na ofisi hata Saudi Arabia, iko na ofisi US, iko na ofisi Qatar, Dubai.
Mhm. Mhm. Mhm.
So it's a legit agency.
Mhm. Wanapel
Hata they were part of me kurudi. Juu walinitafuta pia.
Okay. Mhm.
Unaelewa?
Mhm.
So I thank God 'cause nilienda na agency legit. And I tell you guys, kuna by the agency yenye wanapeleka wasichana then inafungwa.
Mhm. Mhm.
So hata ukitaka means ya kurudi hauwezi pata.
Mhm. Huwezi pata.
So mi nilibahatika mi kwa sababu all my documents were found.
Mhm. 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 Okay. Okay.
Yeah, my passport number, my IDs, my contract.
Mhm. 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 Like everything ulikuwa nayo, rather walikuwa nayo.
Mom venye alichana, they walimpea kila kitu.
Yes. Okay. Okay. Mhm.
So mi nikaenda Saudi Arabia.
Ehe.
I
So that is 20
2021.
2021. Okay.
Yes.
Unajua pia ni vizuri to keep records.
It was 2021 August.
Okay. Uh-huh.
It was time ya Corona.
Oh, yeah.
Yeah, it was Corona time.
Mhm.
So I went to Saudi. I had a very good boss. My boss tulianza kuongea naye nikiwa Kenya.
Ah, okay.
Akaanza akaniuliza, "When are you traveling?" I had a boss mwenye amesomea US.
Mhm.
So I had a very good boss.
Ah, mhm. Mhm.
So akaniambia, "You will go to quarantine.
Mhm.
You are supposed in Saudi when you go, unastahili ushuke Riyadh.
Mhm.
Is the capital city of Saudi Arabia."
Mhm. Saudi Arabia, yeah.
But me, I was taken to Jeddah, where in the royal family, they live in Jeddah.
Mhm. Yeah. Ah, okay. Kwa hivyo ulikuwa kwa mabazuu.
That's why I was quarantined. Ai, nilikuwa kwa familia ingine.
Masos mbaya.
Lakini shetani ni nani mamangu?
Shetani tena anaingililia kwa hii usosi yote.
Ai, walai. So
I thought unaenda Saudi Arabia sasa umekaa kwenye mabazuu wako, so life imechange sasa, maganji zinaingia fiti.
yeah, okay, there is wakuwe ni masos, wakuwe si masos, the contract yenye umesign 900 riyal and 1 riyal in Kenyan money is 30 shillings.
Mhm. Mhm. Mhm.
So it's how many?
Okay.
27,000.
Okay. Mhm.
Yeah. Ikuwe ni source, ikuwe si source, it's 27,000 Kenyan shillings.
Mhm. Shillings. Okay. Mhm.
Naelewa?
Mhm.
So mi nikaenda nikawork. I worked for one year and like some months.
Mhm. Mhm.
I was happy, I was fine, I became big.
Mhm. So they were treating you well.
Yeah.
Okay. Mhm.
So nikapigiwa simu na mabeshte. So tulikuwa tumeenda wengi.
Mhm.
Mabeshte zangu wengine walikuwa wamesha travel like 3 years before me.
Mhm.
Wengine tulikuwa travel 12, 2012 tulikuwa travel nao 2012 walisha travel wakarudi, wakatravel wakarudi, wengine walishapotea, wako nje.
Yeah. Mhm.
Unaelewa?
Okay, what do you mean by washapotea wako nje? Na si wote wako Saudi?
Okay, yes, wako Saudi, but there is immigrants. You run away from your boss's house, you run outside.
Okay. Oh.
Yani unatoroka.
Oh, unatoka kwa bosi wako unaenda kukaa nje sasa kujikalisha.
Yeah, because one thing, boss wako, when you come from here in Kenya, boss wako anakugharamikia kila kitu. Boss wako hulipa over 300,000.
Oh, okay.
Anakulipia visa, anakulipia ticket, you don't pay anything.
Haya. Mimi I thought ni wewe unajilipianga.
No.
Depending na agency ama
Right now I had ni unajilipia, lakini hiyo time sisi tulikuwa tunaenda, my boss analipa kila kitu because he or she is in need of a house help.
unalipiwa. Okay. Yeah.
Unaelewa? And that's why pesa yako inakuwa 27 kwa sababu ile pesa anakata.
Oh, okay.
So ukimaliza contract, ukirudi tena ndio sasa unaongezwa mshahara unafikishwa maybe 35,000 ama 40.
Mshahara. Okay.
Unaelewa? So mi venye nilifika sasa, si kuna wale wameshatoka nje, wamekula life, wanajua nje how it looks, and they were my friends. They told me, shi nje kuna do, ile do unalipwa hapo kwa contract nje ni double ama triple.
Yo.
So ukaa ni 900, nje ni 18 ama 21, and that is over 60 or 190,000 per month nje.
So sasa utoke kwa bosi sasa uende sasa kwa street sasa.
Yeah, nje.
Na sasa walikuambia ni job gani unaenda kufanya huko nje?
Nje watakwambia tu ni kazi ya nyumba, of which it's true.
So kuna watu wengine unafanya like tuseme kama ni
Unaona venye unaweza kuwa huku Kenya, we ni Mganda, ukuje uandikwe kazi huku, unaona? So ule boss kwa sababu hajakugharamikia wewe kutoka Kenya, amekutoa huko huko hiyo nje, atakulipa pesa
Oh, okay.
unaelewa? Anakulipa pesa poa.
Okay.
So mi nikatoka nje and I wish that is the worst mistake I did in my life. I tell you.
Wait. So wakati you decided kutoka, you regret mpaka wa leo unasema that was the worst mistake you've ever made.
Yes. Yes.
Okay.
Even if I see my baby girl, she's a blessing, but that's the worst.
You will definitely get there. Uta get there.
Yeah.
So now ukatoka nje.
Yeah.
Wakati mwenye ulitoka nje, like ulipata life venye walikuwa wanakuambia ama ulipata life sasa it's totally different?
Okay. Okay. Umetoka nje ni kutoka nje umekuwa kemboi, we call them kembois. Watu wa Saudi wanajua hizo wanaitwa makemboi, they run.
Juu ya marathon runners.
You see? So kutolewa kutoka kwa boss, unaona ni kuibiwa, unaibiwa, unastahili kulipa 1000 riyal.
Yes.
Kutolewa kwa boss kupelekwa kwa dalala.
Za?
Dalala ni mwenye atakuhost ukitoka nje.
Okay.
So 1000 riyal ni over 30,000 za Kenya. So ni mshahara yako ya mwezi mzima.
Ah, okay.
So mshahara yako lazima ukuwe umeplan one month, hautatuma nyumba. Hata kama utatuma nyumbani, waambie mamako hiyo pesa asitumie, unalipa kupotea.
Okay.
Mimi nikaambia mama, okay, mi ni Shiro, Shiro tu ni ule ule. Nikapata boyfriend nikiwa tu kwa contract. Akaniambia it's okay.
Boyfriend alikuwa Mkenya, alikuwa hey, international.
Alikuwa Msenegal. Msenegali. Alikuwa Msenegali. So akaniambia it's okay, I'll come take you, no problem. Don't pay that money, I'll take you and come stay with me.
Ai, mapenzi we. Mapenzi, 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 mapenzi.
Hey, wacha nikuambie.
Hey. Ehe.
Okay, mimi nikamwambia it's okay, I'm ready.
Ehe.
Mimi kila kitu mpaka vitu nilikuwa nimenunua Shein nikaacha kwa boss.
Wait, like uliacha kila kitu?
Nilitoka na nguo.
Mbona si ungebeba tu vitu zako?
Nabeba aje na nikupotea, unapotea mama, mpaka simu, sim card, kila kitu unatupa ndivyo usitrack kwenye nini.
Wasichana, hivi ndivyo mnafanyanga. Leta hiyo kamera hapa. So wasichana, that is what you do. Like you sacrifice your whole life because of a man. Mnasikia Shiro alipotea. Akapotea kwa bosi wake sababu mwanaume amemwambia I am coming for you. Akawacha everything Akatoka tu na vitu na nguo moja tu yenye alikuwa amevaa.
Na buibui.
Hey!
Na nilikuwa nimevaa buibui. Hivyo ndivyo nikatoka. Akaniambia, "It's okay if you come, I have somewhere you will go to work." And it's true, the guy was good. Nikaenda nikakaa kwake one week and akanitafutia job. Na job yenye alinitafutia, it's fine, ilikuwa ni 60,000.
Oh.
Yeah.
Ilikuwa job ya?
Hiyo ya nyumba tu.
Ya nyumba tu. Hey, 60K. That's good money.
Yeah.
Okay.
So, lakini penye alinipeleka ule boss akajua mimi ni kembo.
Oh, ushatoka.
Sina passport, sina ID, I'm illegal outside. Akaanza threats.
Na mbona afanye hivyo ndiye tusha? Oh, ni juu ulitoroka.
Sasa si wana take advantage, anakufanyisha kazi mingi, akulipi poa, anakujua, anajua we ni mi nikamwambia hiyo kazi sifanyi.
Oh, yeah. Yes.
So nikapotea mpaka kwa boyfriend.
Kwa boyfriend. Hey.
Nikaenda nje wasichana wenza ami raha yenye iko Saudi.
I thought huko ni watu wamejifunika buibui. And again, wacha niulize hii swali because I know of people wenye wako those Gulf countries and most of them wanasemanga like ukishaingia huko umefungiwa, like hata huwezi toka, like
Mwenye ako kwa contract.
sababu hadi wengine wanaambianga boyfriend zao kama ameenda miezi 2, miaka 2 hajawahi hata guzwa.
Mwenye ako kwa contract na ameandikwa place hakuna mwanaume.
So kama kuna place iko na mwanaume,
They take advantage of you.
we okay,
Especially if there is boys mwenye wanatumia mihadarati. They will sleep with you and not, you will do nothing about it. And they will tell their mother you are the one that uliwa seduce.
seduce them. We
People are going hard time out there in Saudi Arabia. I tell you guys.
it is very sad.
Yeah.
Ehe.
Lakini ukienda kwa familia yenye wanaogopa Mungu, it's a very good place. Kuna do,
Sasa shida ni upatane tu na watu wabaya. That's the only problem.
especially wanawake. Wanawake wa Saudi ni sumu.
Haya. So sasa umetoka mpaka kwa boyfriend, ukaenda wapi?
Okay. I'm sorry kutaja, but there is one Barea Makara anaitwa Gathogo.
Alafu sasa let me ask. Ehe.
Gathogo, wherever he is, ako hapa tu, alirudi Kenya, and their sister, inshallah watarudi pia wao. I pray for them. They say they will come back. I help them to kuja, then they will come back because hata wao walipata watoi. They are the family that took me in.
Okay, sasa uko Saudi Arabia.
Yeah.
Okay. So if I may ask, sasa ukishatoka kwa boyfriend ulikuwa na ball ama ulikuwa tu?
Hapana, me I'm very fine.
Ah, okay. Unajua sasa mimi naona mtoto sasa.
Mtoto amekuja baadaye mama.
Ehe.
Mtoto amekuja 2023 na hii sasa ni 2022 mwisho.
Okay. Okay. Ehe. Ehe.
2023 hapo Mei, hapo April ndio nimepata mimba.
So ukienda kwa the Gathogos family.
Yeah. Then from there nikapata contact za mabeshte zangu. I came out of their family, from their friend place I went to. There is a guy still, I don't know whether you know him. He's called Seski. Seski still was in Saudi.
In Saudi. Ehe.
They were the friends. They were my friends. But Seski, honestly, Seski talked to me. Akaniambia, Shi, wacha nikwambie, umetoka nje. Na please, I will repeat the words he told me. Shi, Riyadh itakupiga kidole. Usipochunga, Riyadh itakupiga kitu.
Na ukasikia hivyo.
Unasikia?
Ukajiuliza, who is she? Who are you? Who is she?
Even right now, I remember those words.
Ukajua sasa,
She, Riyadh itakupiga kitu.
ukajua huwezi msikiza. Nikaende kaende, let's go.
Me, I was partying Monday to Sunday. Kuna zinaitangwa istiraha.
So now before, ladies and gentlemen, before tusikie maneno ya party Monday to Monday, sababu hey, guys, let's take a short break. We are coming back. Welcome back to May the Supergirl Show, ladies and gentlemen, and guys, venye tulikuwa tumeondokea, mrembo wetu hapa alikuwa ametuambia venye alikuwa anapiga sherehe Monday to Monday huko Saudi Arabia.
Yeah.
Sherehe babe. Ehe.
Okay, venye nilienda, okay, nilianza venye sikuwahi rudi tena kazi ya nyumba. Nikaanza kusonga nywele. I'm usually so talented in making hair.
Oh, unasonganga nywele. Ah, okay.
Yeah, so nikaanza ku make hair. Unaona ni venye ni nasonga nywele, wasichana wako hivi kibao.
Oh, juu kwa kuna watu wenye wanawasonga.
Wa Kenya, wa Kenya unapata flat kaa Bemwaki.
Okay.
Yote imechukuliwa ni Wakenya. There are so many Kenyans lady out there.
Okay.
So unapata umeenda like 5 hours ni kusonga nywele, unasonga, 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 unashika pesa yako. Jioni mnaenda kupiga sherehe.
Sherehe.
Ninyi mnajua Jay Melody anakuja lini, Samidoh anaingia lini, akina Miracle Baby.
Hey, Samidoh. Ehe.
So venye sasa, so venye nilianza sherehe, that's when tukatokanwa na
So in short, So nataka kuunderstand hii point. In short, ushaacha job wakati mwenye sasa ulianza sherehe sasa ile mbaya apati animal.
Yeah.
Sasa hapo ndipo maisha ikakuendea mrama. Is it a decision you made?
Sasa
Ati sasa nataka tu nikuwe napiga sherehe, ni mabeste ama what happened?
I found myself, I found it's a peer pressure.
Ah, okay.
Yeah. Unapata sasa umepatana na vitu zenye ulikuwa umeacha Kenya. Nimepatana na bangi, nimepatana na miraa, nimepatana na pombe. Lakini pombe ya pale ni chang'aa. Chang'aa yenye inakuwa riki ndio hiyo inatengenezwa na Waethiopia. So ndio tukakunywa, tunakunywanga chang'aa.
We?
Chang'aa ndio inapikwa huko kwa sababu huko it's a holy country. That place is a holy country.
So hakuna hizi ma whisky zingine, yeah.
So pombe hata kuingia, mi sasa nikakuwa mdia ngarame. Mi sasa niko na matycoons, maghost, wale magwangi wa mihadarati.
Ai.
Sasa wanatafuta na kale kademu, ule demu anakula bangi, anakula shisha, yani kila kitu, na ule demu haanguki. Nimepeleka ugeto wapi? Saudi Arabia, mtu wangu.
Ehe.
Na wale ni ma Black Saudi. They are called Black Saudis.
Okay.
So I found one. Hey.
Baby boy. Mapenzi kaanza.
Mapenzi wapi? Ama ni mihadarati? May I took something that even in Kenya I know you have never seen. I know you have seen it in movie.
He?
Inaitwa crystal menthol. Inachomwa hivi na glass kwa kiberiti.
Kumbe
Unachoma glass, kiberiti inachemka like water. You are taking the vapor. You have seen the black Americans smoking that thing. Maybe in the movie. Maybe in the movie. Mi shi nimetumia for almost 3 years.
msichana alitoka Kenya kwenda kutafuta greener pastures ili asaidie mama yake, na ako na watoto nyumbani, lakini sasa yeye ndio mwenye.
Kwenda kutafuta. Yeah. Yeah. Alafu that thing makes your brain.
Oh my God.
And I swear, there are a lot of Kenyan ladies. They are na ile kitu ina make ukuwe misused by men.
Wanatumia hiyo. So wewe ulikuwa misused.
Yeah. To be honestly, I was.
We?
Kwa sababu unataka, it's very expensive. So unapewana ule msee ile stuff, you sleep with that guy ama unakuwa girlfriend yake. Sasa hapo ndio nikapata mimba with a black Saudi. And there are a lot of girls.
Hey!
I swear to the living God, wanakaa flat, wamewekwa na Wamasri.
Ngoja. Hapa ndipo ninasongea microphone na nasongea songea hivi. Wait. Are you trying to tell me that unatumia hizo madawa zote for men to use you? Ama you're also doing it voluntarily?
May that thing, it's bad than even heroin au cocaine. It's very, very, unakaa teja.
So you got addicted.
Yeah, unakaa teja.
You got addicted. So you cannot do anything without it.
Yeah, you need it. Yeah.
We? Okay.
So that part, mi nilianza nikiwa, okay, I give you a good story about it. They hide it very much, but let me tell you what they do. Girls there, they date.
They date the Arabic men. They chat with Tinder,
Yeah.
Massage Republic, Badoo, nini, yeah, those dating sites.
All those ninis, yeah.
So we chat the men through those dating sites. So hapo ndio nilianza kukula zile vitu, juu ukikula ile kitu haulali. You see? Haulali kabisa kabisa. So you chat, you chat a lot, a lot. But me, I didn't sell myself. I sold myself just for a few times kwa sababu niko na ule Black Saudi ananikalia chapati, hataki kunisikia na mwanaume mwingine, ataniua.
Hey. Ehe.
So I was chatting, we chat for Indonesians. Tuna kemboisha wa Indonesia na wa Philippines women wenye walikuwa kwa contract. Wa Kenya, wa Kenya hatari kwa usalama. So they take those ladies.
Saa hizo mama yako
Yeah, she didn't know what I'm doing.
ngoja, there's this point I want to drive home. Mama yako halali anaombea mtoto wake.
Yeah.
Mungu saidia mtoto wangu, Mungu saidia mtoto wangu. Kazi tu ni kukuombea. Wewe sasa nizo umezita za what?
They into mental crystals.
Ladies, I want you to learn about everything that Shiro is telling us. Men. So, okay, endelea.
So I started kuvuta ile kitu sana, ndivyo nisilale nichatie wale wa Indonesia. Ule Muindonesia akilala na Mwarabu unalipwa 6000 za Kenya, unampea 1500. Unabaki na the rest money. Unaelewa? So nikaacha kazi ya umaid, I'm chatting for the Indonesian lady and Moroccan, Russians, those white.
So, unataka kuniambia ulikuwa una chat nao wa Russia, wa Indonesia, na wa Russia wameonyesha wasichana maneno huku anyway.
Sasa na sisi tumeonyesha wasichana wao maneno, sisi wa Kenya.
Sasa wewe unaingililia wapi kwa wasichana wa Russia?
Sasa wasichana wa Russia sisi tunawachatia wanalala na
Oh, hey!
because they don't know English, they don't know how to read, they don't know how to chat. So mi namchatia, anakuja analala na more than 30 men one day.
More than 30 men?
Yeah, one night. From 6 to 6.
Wait! How? Okay, anatoa wapi hiyo strength?
Let me tell yes, nampea 100 rial na tena na 3000 rial nyumbani.
30 men, are you sure 30 men? Okay.
Because we don't count like one man, one, it's one shot. One, hiyo ni one, every one shot. So hata wakuja ende 3 times, hiyo ndio tutamcountia ni 3.
Unajua naona hii story yako kama ni movie. Naona hii story yako ni kama na ni AI.
Sio AI, it's true. It's true May.
Ehe, so ehe una chat now, ehe.
So we chat them. So ikafika mahali venye nikakuwa na ball. Venye nilipata ball, nimechat nayo na ball nikiwa na ball mpaka nikazaa.
Ya Msenegal.
No, it's a black Saudi. Northern Sudan, born in Saudi Arabia. So that's a black Saudi. We call them black Saudis, and they are the rebellions of Saudi.
Okay. So ukapata mtu.
So they are gangsters, they are thieves, they are all type, yani ma black Saudi.
Mama yako anajua historia maana anaionea, ataionea hapa.
Hata mama alikuwa ameambiwa na boss, akaambiwa, ambia msichana wako nimempea wiki moja arudi. Mi ni familia yake. Juu huko nje si kuzuri.
Mimi nataka kuelewa swali kwanza, Shi. Nikuulize aje? Ndio ufike hiyo point. Ni nini ilikuwa imekudrive mpaka ufike hiyo point ya sasa I don't care, nataka kudeal na gangsters. Kuvuta hizo vitu.
Nilifika place, May, venye unaona sasa nimetoka contract, nimeingia, umepatana na watu wanapiga party, unaambiwa shi jaribu hii.
Yes.
Ai, ule shi mwenda wazimu tu, naenda najaribu.
Hii ni influence tu.
Nikakuwa addict. Yeah, it's an influence. Nikakuwa addict.
Ooh. Ehe.
Unaona, lakini mi nikichat na nikisonga nywele I was looking, bado nafikiria mamangu. Unaona? Nilikuwa nafikiria mamangu na mtoto wangu. Naelewa. So ikafika mahali venye nilipata ball. Unajua nilipotelea mamangu for a whole year.
Eh, aliniambia.
Wakati nilikuwa na ball.
Ehe.
A whole year and I'm not talking to my mom. She doesn't know where I am because I don't want to tell her I am pregnant.
And niulize aje, you didn't care about how she feels
I was crying every day. That's when I got depressed, me. That's where I got depressed na nikavuta zile vitu vibaya sasa sasa.
ukiwa sana ball. Hey.
That baby girl I have, nimekula naye hiyo mihadarati for 7 months akiwa kwa tumbo.
Ati
Itarĩaga nyuaga o iria.
For 7 months and you're pregnant.
Yes. Yes.
Kazi ni mihadarati. Kwa nini huku unakula? Ni chakula hauna ama?
Kwa sababu ile kitu ukivuta, you don't feel like eating. You eat, drink juice, unasikia tu kukunywa kitu because inakudehydrate. And that's why nika lose. Nikakaa hivyo venye nilikaa.
Haya, rudi hapa kwa boyfriend. Boyfriend ako wapi?
Boyfriend ye ni pedi. Anauzanga hizo vitu.
Haya, hapo kwa pedi. Let us have a short break. Sababu hii maneno serious. Man! So guys, guest wa leo anafanya nisikie hii story ni kama ni movie. Anafanya nisikie hii story sijui ni kama inafaa kuandikwa kitabu ama Shiro. How are you managing all these manenos? Like wewe umeniambia your mom ulikaa na yeye for a whole year bila kuongea. So nikakuuliza, how are you feeling, like au unakuwa
Yeah. I was so depressed kwa sababu I love my mom so much. So mi nilianza kuvuta zile vitu ndivyo nisahau story ya nyumbani.
Oh.
Unaelewa? Lakini nikipata do na pia mtu mwingine na huko anatumia mama.
Oh, so bado ulikuwa unatumia madhe do.
Ilikuwa kuna time namtumia, kuna time simtumii kwa sababu unaona kuna time nataka kununua vitu za mtoi, nalipa rent, na take care of kununua.
Hiyo time already ulikuwa ushapata nyumba ama ulikuwa na
Nilikuwa nakaa kwa, nilikuwa hiyo nyumba kwenye uko hosted ukiwa Saudi Arabia, you have to pay every 6 months unalipa 1000 riyal.
Okay. So boyfriend ushaachana na yeye.
Boyfriend venye amejua nina mimba amepotea. Unaelewa?
We, okay.
Amepotea. Amesema mimba si yake, mimi nafanyanga kazi na malaya, so si yake.
Hey, hata mimi ningesema hiyo mimba sio yangu.
Unaona?
Sababu make me understand, wewe unatembea nao Boko Haram ama umeita kina nani? Hao watu wabaya baya ndio unatembea nao, hao ndio unapiga nao sherehe.
But he's part of them.
Oh, he's part of them.
Yeah, he's the head of those gangsters.
So reason yake kusema mimba si yake ni
Kwa sababu nakaa na hao ma dating site na wanajua hizo places zenye Wakenya huishi.
so many people. Ah, okay. Before uendelee, do you feel guilty kuchatisha hawa wa Russia ama wa Indonesia kuwachatishia on behalf, yet you know that these people wanalala na watu na wewe ndio unafanya hiyo kazi?
Yeah. Yeah, and
Are you feeling guilty?
I felt after. After sasa ndio ninasikianga mpaka nikaambia God anisamehe.
Well,
Kwa sababu it's not good.
it's not good at all.
Unaona? Alafu tunawapea pesa less sana na hawajui.
So nyinyi ndio mnakula ile pesa mingi.
Unapata umelipwa 6,000 unampea 1500. Umekula kwa pesa mingi na sio umelala na ule mtu.
Na ndio amefanya kazi.
Imagine. Unaelewa?
So
So mi venye nilipata mtoi, nikasema lazima ni change this life because of my kid.
Yeah.
So nikatoka kule kwa dating site, nika save pesa, nika rent nyumba. Ndio sasa nirudi kufanya kazi ya manyumba.
Ya manyumba.
Mwanaume kusikia, nilikaa kwa nyumba 3 months, nilikuwa nimesave pesa ya kutosha. Na ndio nikamwambia mom nimepata mtoto. Hiyo siku tu nimezaa, I communicated with my mom.
Oh.
Nikamwambia mom nimepata katoto na nikasichana na ni wewe. My mom was very happy.
Oh.
Na akaanza kusema Shiro, rudi nyumbani niletee mtoto.
Oh my God. Oh, you can imagine.
Niletee mtoto.
Oh my God.
But I was fine na hiyo miezi 3 Mei ndio nikapata accident.
Haya.
Ule mwanaume kusikia nimepata mtoto na ni msichana, akaanza kunivuruga. Anataka sasa kunioa.
Anataka mtoto. Okay.
Anataka kunioa sasa juu nimepata mtoto na ni msichana.
Msichana.
Juu pale wanawake wanakuwa valued sana sana sana, si kama hapa Kenya nyinyi mna value wanaume, wale uvalue wanawake sana.
Okay.
So baby girls are very variable in Saudi Arabia. So Akaanza vurugu nikiwa kwangu, aniachi, anakuja ananichukua na unaona ni mtu ako high, hata ako high 24/7, ako mlevi, anatumia all type of drugs, ndivyo akuange ako macho kuweza kwenda.
Mhm. Alikuwa amekuacha hata. Mm. Okay, yeah.
Mimi nimeona mambo sijaiona, yaani hata kuset those drugs hajulikani ni yeye anauza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona, you set them as in unatumwa pesa kwa account, we unaenda una set ile drug, we mwenyewe anakuja anachukua bila kujulikana.
Mhm. Was he beating you? Ama okay.
He was not beating me, but sasa hiyo time amenichukua by force kwangu, akisema mtoto wake hatalelewa na hiyo kazi ya umalaya.
Mm.
He, nikapata accident the same same day alinikujia.
Mhm. Ulikuwa unaenda wapi ndio upate accident?
Alikuwa ananichukua kwangu anipeleke kwake, mi na mtoto,
Oh, so ulipata accident mkiwa na yeye.
mimi, yeye na dem nilikuwa mi nimeokota kwa street. Unaona,
Unaokota demu mnakaa naye.
nikamwokota kwa street akiwa very sick. This girl was having the super gonorrhea you have ever had, ile inatokanga green.
Mhm. Eh. Hai!
Wacha tu niseme, nikamtreatisha na over 35,000 money.
Saizo unatoa wapi do?
Sasa si I was just chatting. Hata nikiwa kwa nyumba nilikuwa na chat na ingiza. Juu nilikuwa na oldies, nilikuwa na clients bado wananiambia, "She, we want your girls."
Oh, okay.
Unaona? Niko kwa nyumba, so na set madem wanaenda tu.
Yeah. So bado do inaingia. Okay.
So nikatreatisha ule dem na nikamwambia kuja tukae na yeye ndivyo aniangaliliange mtoto, mi naenda job juu babake hataki kusikia mahali mtoto wake anaenda kwa zile location.
Mm.
Ule dem, I tell you, tulipata accident mi na yeye na already amepona, anakaa na mtoi, ako poa, amechange tabia ya kulala na wanaume, ameacha mihadarati, amerecover.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
So the sad thing is that venye nilikuwa hospitali nimelala 3 months, he took over the baby daddy.
Mhm. You stayed in the hospital for 3 months.
Yeah, nilikaa miezi 3, nikalala ICU 5 days. Yeah.
Kwani ulikuwa umegongwa namna gani bana?
Yeah, nimeumia.
Ilikuwa accident ya gari, ilikuwa accident ya
Nimeumia me, I can show people, you see.
Oh my God.
Niko na shimo kwa kichwa. You can see, guys.
Hebu utachukua hiyo close up. Ehe.
Nilidungwa na chuma ikaniguza kwa backbone.
Oh.
So nimefanyiwa operation kutoka hapa mpaka hapa kwa kichwa. Imekatanishwa hivi ndivyo ile chuma itolewe.
So what exactly happened? Nani alikuwa na drive? Were you high?
Yeah, me I was high. I was fucking high mpaka venye nilifikishwa hosi, makarau walijaa kushindwa ni nani huyu.
Amesurvive? Ni venye ulikuwa umegongwa.
Nilikuwa nimegongwa, singe survive.
So kwa sababu mlikuwa wewe, your boyfriend, mtoto, nani, hakuna mtu mwingine aliumia?
We were five. But the boyfriend aliumia back, yeye aliumia backbone.
Mm.
Juu gari ilisimama hivi na side ya nyuma.
Who was driving?
His friends, alikuwa na friends wawili karau na ndio marafiki zake wa Saudi. So gari ikaroll six times na mtoto. So mi sababu ya kugongwa ni juu siku nilikinga mtoto wangu, nilimrusha ndani ya nguo nikamfunika na kichwa. So ile chuma venye iliingia ilikuja kama imeniingia mimi, haikuguza mtoto.
Mhm. Mhm.
So nikalala hosi, ule dem alichukua ule akaina mtoto alichukua mpaka
Mtoto. Aya, alichukua mtoto na bwana.
wote.
Ala. Ehe.
Mi kutoka hosi sina bwana, sina nyumba.
Hauna mtoto.
Mtoto nilichukua. So ndio sasa mi nikaanza kuishi kwa streets.
Okay.
That's when, yeah.
So after hospitali, you could not go back to your house.
They already took everything from my house.
Yes. So sasa ni mtoto tu peke yake, sasa ni kuingia street.
Yeah. Yeah. Niliingia kwa street, nimenyang'anywa bwana, nina kidonda kwa kichwa, nina mtoto ako na miezi, nilikaa miezi 6.
Mtoto. Nani alikuwa analipa bili yako? Nani alikuwa analipa bili yako?
Alilipa kwa sababu alinichukua kama bibi yake.
Okay.
So alilipa bili yote ya hospitali over a million.
Kenya shillings.
No, yeah, kwa hosi. So venye nilirudi nikapata walishachukuana, hakuwa anataka kuniacha. Lakini mi singe take my best friend amelala na bwanangu.
Mhm. Mm. Amechukua mtu wako. Mm.
So I had to leave. Mi nikatoka nikaenda na mahasira na uzi sijatolewa kwa kichwa me.
Mhm.
Nilikuwa supposed kutolewa uzi juu nilishonwa alafu tena nikashonwa tena. Unaelewa? So ile uzi ilikuwa supposed kutolewa in 2 weeks time, nilikaa nayo mwezi ikamelelea mpaka nyama.
Mhm. So bado hata hujapona kabisa.
Umeingia street. So is it haukuwa na wale marafiki wenye ulikuwa nao, mbona hukuenda kuwatafuta?
Yeah, nimeingia sasa kwa street. May that's when I saw Kenyans are animals. Kenyans are animals. Hiyo time hauna kitu. Mpaka mwenye alikuwa amenirentisha nyumba. Sa unaona juu venye niliacha nyumba nikaenda kwake. So si niliacha nyumba yangu na vitu zangu. Ule msee ni Mkenya harisi, Mluya. Alinitupia vitu nje. Sina kazi, nina mtoto, anakunywa maziwa ya nan, anafungua diaper. Yaani nilipata depression nikaisha.
Yeah?
Kichwa kunywa dawa, nilikuwa na kunywa dawa ya 6000 kila siku, painkiller. Na niko kwa street na siwezi fanya kazi. Nimefungwa mpaka ile kitu ya shingo hivi siwezi move.
Na uko na mtoto.
Na niko na mtoto May. That's when yani nikakuwa depressed. Ikafika mahali mzee akakuja akaniambia nina nyumba haiko poa.
So the same guy.
Sasa kwa street sasa sio niliwacha na huko kwa masonko sasa mimi nikaingia kwa street ya inaitwa Manfuha, inaitwa Manfuha.
Okay. Huku ma downtown.
Pale kwa ghetto yani kama hapa majengo sasa. Mimi nikaingia huko juu nilikuwa najua hizo streets. So nikaingia huko mimi nikachukua pahali kwa street nikakaa na mtoto wangu, nikapata mademu wengine wa Kenya pia life imewagonga. So nikakaa pale, msee akakuja Mwarabu akaniambia, wewe naona una katoto, fanya hivi twende nikupee nyumba lakini haiko in a good order, utajua venye utaitengeneza. Nyumba haina dirisha, haina chochote. Mimi nilikuwa naeka curtains na mtoto wangu ndivyo. Then pale pale kuna Mkenya demu akaacha mtoto na akapotea.
Akakuachia sasa mtoto.
Kakijana ka 4 years. Nimekaa nako for 7 months
Je?
na mtoto wangu.
Na yeye alienda wapi?
Sasa si ameingia kwa zile mihadarati. Nakwambia me hiyo mihadarati ni mbaya.
So unaingia kwa mihadarati because of the pressure that you were having.
Yeah, the depression you have.
Like yani hauna option, unaingia tu juu hautaki kufikiria sana.
Yeah.
Na kuna mtu alikuwa ananiambia kwamba ukitumia hizo dawa unaweza lala hata kama ni one day, like 24 hours umelala kabisa.
Ukikula, ukikunywa, ukivuta haulali like 7 days. Lakini penye utalala, utalala kama mtu amekufa.
So hizo siku sasa una stress, umelala tu.
Umelala una stress, unasikia tu uko tu sa, na ukiwa hai bado uko sa juu fikiri.
Hey, okay. Yeah.
Unaona? So nikachukua kale katoto mimi nikapewa nyumba, nikakaa na kale katoto for 7 months kwa ile nyumba, lakini chakula ni shida. Nimeokota scrap Saudi Arabia, ndio hapo jina ya shi chokora wa Saudi ikaingia.
Sure.
Nimeokota scrap mtu wangu. Nimeokota scrap.
Sasa umeacha wapi mtoto ukiokota scrap?
Nilikuwa na troli. Si unajua kale ka troli ka kusukuma watoto, ka 2 babies.
So unaokota scrap, uko na watoto wawili, like
Yeah, kwa barabara na kula dustbin. Unaona hizi dustbin tunazitanga zibala huko. Unaenda unatafuta food huko ndani kwa hiyo dustbin.
oh.
Juu ile scrap juu unauziwa bob.
I also feel uko na roho poa because ungechoose kutochukua huyu mtoto mwingine.
Sasa ningefanya. Sasa shida ni eti sasa venye aliona nimechukua moja na nime make akaniletea mwingine.
Yeah, umemlea. Oh.
Alikuwa na kengine kadogo.
No wonder Mungu alikuhurumia wewe. No wonder God alikuhurumia.
Imagine aliniletea sasa kengine kademu.
Ah.
Akaniachia bado na nilikuwa na 3 kids.
Ukakuwa na watoto watatu.
Nilikuwa na survive na 3 kids, lakini ikafika mahali nikaona hapana, nikamrudishia wale watoto. Kuna mtu anaitwa Kiongozi, ulimsikia? Anaitwa Kiongozi.
Kiongozi ni rafiki yangu sana.
Ya Kiongozi nikampea wale watoto wawili, unaona, nikapea mamake. Mamake akaenda akawatupa kwa petrol station na akahepa.
Mama ya nani?
Ya utu tutoto.
Eh.
Unaona mimi nimempea, ameshindwa yeye kutulea. Mimi nimekaa nato lakini mimi niliwalea. Venye niliona it's so hard for me, I gave back the kids. Aliwatupa kwa petrol station me. Kiongozi akakuja akawachukua akawatafutia sponsor wa kukaa na wao. Unaona? And that's how nikakaa kwa nikashindwa kutafuta food na kula kwa zibala. Nikaambia mama, mimi maisha ya Saudi imenishinda, mamangu nitafutie usaidizi nirudi
Jani kuna video niliona umefanya yenye nilitumiwa.
Nataka kurudi Kenya. So ile nyumba nikapea mabeshte wa Kenya wakuje wakae juu hawana kwa kuishi. Wakaniharibia nyumba.
Ikabidi tufukuzwe. Unaona, wakaanza kufanya ile dating.
Oh, kwa hiyo nyumba?
Unaona, sasa akifanya dating unaona wanaume wanaingia wengi wakitoka majirani, alafu majirani wanaona movements, tukafukuzwa.
Na ni nyumba ya kupewa.
Nikarudi kwa street.
Okay.
But haikukaa sana.
Before urudi kwa street. So, ukakaa hivyo after hizo mashida zote, uko na yo, home is the best. East or west, utumie kindukulu, utumie whatever, home is the best.
Home is the best me. It's better nikuje home kwa sababu nikiwa hapa home mi siwezi lala bila food.
Yes.
Ukiwa around pale napewa food once per day. Ile food na gawanyisha mara mbili, ndio nipe mtoto lunch na nipe, so mi sikuli.
Alafu before uendelee na hiyo story, how was life on the street? Na ulikaa how long kwa street na mtoi ndio ufike hiyo point ya kusema sasa nataka kwenda home?
I stayed a whole year.
You stayed a whole year
A whole year in the streets.
na mtoto. Mtoto alikuwa how old at that time?
Yes. Nilianza kukaa kwa street mtoto wangu akiwa na 1 year and 1 year. Hajafikisha, alikuwa 9 months.
Mzee afikiri kukutafuta hata kidogo?
Sasa si hataki kuniona na nimekaa kwa mtu mwingine na mimi sitaki kukaa kwake.
Au kukaa chini ukajiambia for the sake of this child, wacha tu nirudi kwa huyu mtu?
Ule mtu nikienda kwake kitu kubwa atanipea, eh? Anapea ule mtoto kila kitu anataka. As people can see, my baby is very healthy.
Yeah, hata namuonanga na
Yeah, the baby is very healthy. Ule mtoto analelewa kama princess, lakini he doesn't care about me. We kufa, kuroka, I don't care. I need my kid. Atani pale kitu kubwa atanipea ni ile mihadarati.
Okay. Ah, okay.
Food nikajitafutie.
So yeye bora tu mtoto wake ako sawa.
Mtoto atapewa maziwa, ataletewa kila kitu anataka, lakini mimi kitu kubwa nitapewa ni hizo tu mihadarati. Na zile mihadarati nikivuta, mi nakuwa dehydrated, sikuli, unaona? And of which, lakini kwake alikuwa anataka maybe ni chizi ndivyo aweze kuchukua mtoto wake, ama nikufe ndivyo aweze kuchukua ule mtoto.
Yeah. Juu watu wengi pia walikuwa wanasema, juu mimi wakati nilikuwa na follow hiyo story yako, tukiwa na kina mam, watu wengi walikuwa wananiambia wachana na Shiro, Shiro alishachizi, achana na Shiro, hiyo story ya Shiro achana nayo, utawezana nayo.
Yeah.
Yeah.
They said I'm crazy. They said kwa sababu nilikuwa nakaa kaa nimechizi. Yani alafu hiyo story ya kuzunguka kwa mazibala nini, mi mtoto wangu hatalala njaa. Unaona, nikijua pale Waarabu wao hutupa food poa. Unaona, Waarabu hutupa nyanya, vitunguu, hutupa matunda zikiwa fresh. As long as ziko na kadoti kadogo anatupa.
Okay.
Unaona, na mimi najua hivyo kutoka kwa kafiri wangu. Unaona? So mi nikaona hapana. Sasa hapo ndio watu wakaanza kusema Wakenya, mpaka Wakenya wanani na mimi kwa sababu wananiambia nirudi nikachati.
Wanajitenga. Ushakuwa street girl.
Niende nikachati, niingie kwenu akuje alete vurugu.
Okay.
Awapige, awaibie. Kuna haja gani?
So wakati
It's better I stay in the street, I be safe.
you said ulikaa for an year bila kuongelesha your mom.
Yeah.
So what was your mom's reaction wakati ambapo ulimwambia you want to come home?
Mom was very happy and she moved up and down. She moved locks and everything she did. My mom used to fast even 40 days for me to come back home. And isipokuwa ni maombi ya mamangu, mi isingekuwa hapa.
Okay.
And I respect my mom's prayer na ile church ilimshika mkono, ECG church. Walishika mom mkono and that prophet told mom, don't worry, she will come back. I will pray for her. And honestly, may I'm back home safe and sound.
Yeah.
Na nilikuwa natakikana over half a million
Yeah.
kuleta ule mtoto hapa. Mama akajaribu kufanya harambee, haikufanyika. Si ndio?
Yeah.
Mama ile pesa alipata akanitumia nikakula. Juu sikuwa na food. Na ile pesa haitoshi kuchukua documents za mtoto.
Wacha kwanza before uendelee, kuna video ambao niliona ukiwa kwa street, uko na mtoi unasema, okay, when I was sent that video, the reason is why I decided nitasaidia mahali penye ndaweza is because I saw the positivity in you, mpaka unaambia mtoi tutaenda home mom, naona tuko kwa street but mom najua tutaenda home.
Yeah. Yeah. Yeah.
And I looked at that video and I was like, Udem yes ana go through a lot, but she's so positive. She knows.
Mi nilikuwa najua nitaenda home kwa sababu mi Saudi ilikuwa imenifika kwako. Mi nilikuwa nimesema nitatembea mguu mpaka kwa embassy niwaambie nataka kwenda nyumbani. Unaelewa? But alhamdulillah, akina the senator of Kiambu, he came to Saudi, but that time alifika.
Yeah. Aya, nimesikia kama imelia ta. Hiyo. Nimesikia kama imelia ta. Oh, unajua najua ikilia hivyo inalia.
Well, the senator of Kiambu alikuja and Sulaimani mobilized people about me.
Aha, aha.
But hiyo time alikuja, na yeye huyu mwanaume alikuwa amenifungia kwa nyumba nisitoke kwa sababu amesikia she anatafutwa. But the thanks to everyone alituma email Saudi Arabia, to the embassy of Saudi Arabia, because those emails helped me, because walianza kunitafuta mpaka huyu she anaulizwa, huyu, who is this Shiro? Who is this Shiro? Unaona, kiongozi, I thank him because pia alikuwa part of me coming back home, and that's why I'm back home safe and sound, na nilikuwa nakufa.
Okay.
Yeah.
I feel like it's a challenging story, and
And one thing, I cut you short, mi wasichana, mtu ataenda Saudi, please usitoke kwa contract. Kama uko pahali pabaya, tell them to take you back home, kwa sababu out there it's not good, especially this time, kwa sababu watu wasichana wako in a good situation, it's like 30%. The rest are messed up. They are fucking messed up. Mtu alitoka Kenya hajui sigara, hajui pombe, hajui anything. Saizi niye mastermind wa hizo vitu zote.
Okay, so would you advise, or rather, would you advise people ama warembo ambao wako huku wanataka kwenda maybe outside the countries or Gulf country, what would you tell them?
Okay, me I'll tell them you can go with your God, but it's not a good country. Honestly, it's not. It's not a good.
Mpaka watu wenye wako kwa contract is not.
Yeah, kwa sababu unaweza patana na mwanamke roho chafu. Mwarabu ni roho chafu mwanamke. Anakumistreat, anakunyima food, anakuotesha ukuta. Unaona? Kwa sababu amekulipia.
Nasikia kuna yenye
Mimi kitu ningeambia wasichana wenye wako wanaenda Gulf ama wenyewe wanataka ku apply job, mtu asiende pale juu ako na stress ya bwana.
Kuapply juu unajua ni wengi sana. Yes.
Secondly, usiende pale juu uko na stress ya mamako ama babako.
Unataka kupotelea shida.
Unaona, enda pale uko na decision ya kufanya kazi. Unaelewa? Na uende pale ukiwa na ile self esteem na confidence. Unaona? Kwa sababu wale watu ukionyesha you are very weak, wanakupress.
Okay.
Unaelewa? So mi siwezi ambia mtu asiende Saudi, asiende Qatar, asiende wapi. It's your own decision.
Na nikuulize, ni country zote ziko na hiyo challenges ama
Waarabu, Mwarabu, Mwarabu ni Mwarabu.
Mwarabu ni Mwarabu?
Akuwa ametoka Qatar, especially wanawake, ametoka wapi ama wapi, Mwarabu ni Mwarabu.
Now, given a chance, would you go back?
I will never.
Afadhali kwenye kule waru.
I will never go back to Saudi. I lift my hand up. Me with the memories.
Hata kama ni West, mtu tu aseme tu wache sasa nipeleke msichana.
Place ingine it's okay, but Saudi Arabia hata nilipewa exit.
So ukienda Qatar, Turkey, wapi you can go?
Huko na I can go, but Saudi nilipewa hata exit.
Au ulipewa exit?
Passport yangu ilipigwa patch, so huko siwezi rudi, na nikatolewa kwa airport ya Jeddah.
Au huwezi rudi huko? Okay.
So huko siwezi rudi in any given time.
So sasa I believe ya kwamba umeweza ku adapt sasa.
Yeah, right now I'm fine and thank you, May, very very much. Yani wewe ni wewe ulikuwa my, yani kitu ya kwanza kunimake ni heal ni May the Supergirl. Kwa sababu mama alikuja akaniambia the only person walikuja kuniona wakati nilikuwa na depression Wanjiru ni May na Wamatube. Hiyo ndio watu.
Hebu ambie kwanza huku nilipo. Unajua watu walikuwa wanasema ati oh, May anapambana na history ya Shiro ndio sijui ampatie pesa.
Guy woi, I swear. No, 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 no. May mpaka alitumia mafuta ya gari yake kunikujia airport. Akanileta mpaka
Na tumeng'ang'ana by the way.
Yani May amefanya mpaka alikuwa analisha mama yangu.
Actually.
Hiyo nilimlipa. Honestly, I didn't pay you, May, but hope God akiwa juu will pay you double, double, double.
Amen. Pia Wamatumbe alifanya kazi nzuri.
Hata wa Matumbe.
Because let me tell you, unajua maybe you don't know this story because ndio mimi nijue story yako. Wamatumbe ndio alikuwa, Wamatumbe alikuwa amenitextingi inbox. Saa zingine kuangalia inbox za Facebook kidogo inakuanga challenging because there are so many. So nikaona Wamatumbe siku moja amenipigia simu akaniambia, "Hey, May, kuna msichana wako hivi na hivi na hivi na hivi na hivi." Nikamwambia nitumie hizo picha. Na okay, sikushindania for the first day because sasa sikujui ni nini, so sikushindania. But venye Matumbe alinipress, akanipress, akanipatia namba ya mama yako, tukaanza kuongea na mama yako. Mimi mwenyewe nikatafuta mpaka Priscilla wa Imani ndio akanitafutia kiongozi. Na pia ningependa kushukuru kiongozi sana because kiongozi,
Kiongozi sana sana sana. And sorry alipoteza bibi.
I remember, may her soul rest in peace.
Yeah. In peace.
So unapata pia kuna wasichana wengine kina Nancy tulikuwa tunaongea nao huko wakati mwenye huko unashika simu. Nilikuwa najaribu kuongea na so many people wenye wako hizo area and you at least niulize what goes on, lakini saa zingine walikuwa wananiambia ndakupata tu nini, hata walinisaidia sana. So hiyo conversation ya kuongea,
Yeah, but they were not putting kila kitu kwa front line.
yes, of course. Sasa unajua walikuwa wanajua tumepanic. Mimi mwenyewe hiyo mama amefanya nikapanic. So it was just a lot. And I also want to thank pia woman rep wa Laikipia, pia yeye aliandika barua huko Saudi.
Walaikipia. Yeah, wameandika wengi.
Like tulizunguka hiyo Nairobi na mama yako sana by the way, tukienda kwa hizi ofisi za migration ya Musalia Mudavadi.
Yeah. Migration.
Tulikuwa tumeenda kwa ofisi ya Musalia Mudavadi.
Yeah.
Hao watu walikuwa wananiona, walikuwa wanaona simu yangu wanakata tu juu wanashangaa huyu msichana.
Wanakata. Juu I tell you, kuna time ilifika embassy ilipigwa simu usiku wa manane with a guy called Hunja na mwingine kwa government sijui nani.
Yes. Yeah.
So walikuja kunitafuta kwa deportation usiku wa manane.
Hey, because I was told mko wengi wenye mko kwa street and all that.
Yeah.
But wacha niseme ya kwamba we thank God you're back.
And I came with 6 people with 4 kids.
Okay.
And I'm very, very grateful.
So now, najua hii story umeipitia haraka haraka ndio tumalizie malizie.
Yeah.
Najua tunaweza kuadi na part two. I'll also host your mom because I know your mom is a very strong lady mwenye pia ai mama yako amejaribu na I understand your story ya kugonjeka nini nini, and she's a very fearful and wonderful made woman, like anaombanga sana pia.
Yeah.
So pia I'm sure she has a story to tell because nikikupatia hii simu yangu voice notes zenye mama yako alikuwa ananitumia, but nampenda mama.
She has a kwanza yake sasa ndio moto hata kuliko yangu. Aki.
So maybe saizi unafanya nini sahi, because I guess that's the most important.
Okay, mi si mchagua jembe ni mkulima mi. Mi right now nasaidia madhe kulima.
Si mkulima.
Au si mkulima.
Oh.
Oh, ni mkulima, si mkulima.
Ehe.
Okay, napata vibarua 1 2 3 za kufua nguo, lakini nikiweza pata kazi tu yeyote with, yani iko na hiyo limitation, yani naweza pata kazi.
Hauchagui kazi for now.
Sichagui kazi yoyote.
Yeah.
Unaona, because I have 3 kids right now.
Yeah.
I have Ramsey, Eston and Louisa.
Louisa.
Unaona, Louisa mpaka saizi kanafungwa diaper. Unaona, mom hayuko job, bro yangu ndo huyo hayuko stable.
Yeah. But it's not as bad as when ulikuwa huko Saudi.
Hapana. Saizi mimi naweza kuja hapa nikwambie mimi nipe tu 100.
Yeah.
Naweza patana na mtu mwingine, mimi nipe, unaona, mwingine hivyo.
Yeah.
Unaona? Na mtu hawezi ni back up, unaona?
So
Naweza kuambia mimi nikuja nikufulie tu nguo.
maybe, yeah.
Unaona?
So I guess maybe ungepeana namba yenye watu wanaweza taka kureach nayo because najua watu wangu ni watu wangu na najua wanaweza saidia in one way or another. So guys, kama uko na job, kama uko na kibarua yenye unaona Shiroz anaweza fanya, manze reach her out on this number.
Okay, my number is 0713 20 13 77.
Angalia ile kamera
Oh, okay. My number is 0713 0713 20 13 77.
na umeondokea mic.
That's my number.
Rudia.
0713 20 1377. That's my number.
I believe Kuna well wishers tu wenye watakuwa wamekuwa touched na history yako.
Yeah.
And I believe that they are going to do something wakiwa wametumiwa na Mungu.
Yeah.
Thank you so much, Shiro, for coming.
Thank you so much, May. And you know, we love you like a family.
Asante.
Even Louisa loves Aunt Mary so much.
Asante sana. And thank you.
Yeah, I'm so grateful. Aki, May, mi hata sijui nitai kulipa na nini.
Mungu, tunaachia Mungu tu.
Unaona? Mungu wako. Unaona?
Yeah.
And I can tell you, Mom always pray for Mary.
Thank you.
Even someone maybe akuwa anasikiza madhe, anaweza dhani ako na daughter anaitangwa Mary.
Oh, yeah. Hii ndio maombi yenye inanishikilianga mimi. Maombi ya wazazi, hiyo ndio inanishikilianga. So guys, thank you so much. That is Shiro's story. Nilikuwa nawapostianga kwa TikTok, Facebook. Mnashangaa huyu Shiro ni nani? Sasa ndio huyu Shiro amewapatia hiyo story yote. And guys, let us help her. She has a small baby, and guys, let us make sure that at least apate job, at least aweze kujisustain, mashida zote za Saudi asahau kidogo. Guys, remember to also subscribe to May the Supergirl Show pale YouTube. Pia you can also follow me on TikTok, May the Supergirl, pale YouTube. Yeah, YouTube ni May the Supergirl Show. Alafu pale Facebook ni Mary Wangari Githambo. Instagram, May the Supergirl Show. Guys, thank you so much for your time. It is what it is. Peace.
Thank you.